Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, moja kwa moja kutoka Washington DC. Karibu popote ulipo, ikiwa sasa ni saa 12 za asubuhi saa za Afrika Mashariki na saa 11 saa za Afrika ya Kati. Jina langu Harrison Kamau.
Na mimi ni Sunday Shomari. Leo ikiwa ni Ijumaa Januari 8 mwaka 2021, ambapo tunasikika pia kupitia redio za shirika kwenye eneo zima la maziwa makuu pamoja na mtandao wetu www.voaswahili.com. Karibuni.
Leo kwenye Kumekucha Afrika, ikiwa ni Ijumaa, kuna VOA Mitaani, ambapo wasikilizaji wa VOA kutoka Kenya wanatoa hisia zao kuhusu hali ya kisiasa nchini humo, ikizingatiwa kuwa uchaguzi mkuu umepangwa kufanyika mwaka ujao. Nini baadhi ya maoni yao?
Mi kwa maoni yangu ni hivi, siasa za hizi zimechacha, lakini wanasiasa wameleta mgawanyiko, wameanza chuki kati yao. Chenye wajui ni kuwa yule mwanasiasa ambaye mkubwa ambaye anachukiwa ndio raia wanamsapoti sana.
Na katika taarifa nyingine, Israel yatangaza kufungwa tena kwa shughuli za kawaida kutokana na wimbi jipya la maambukizi ya virusi vya korona, wakati pia ikisema kuwa tayari imetoa chanjo kwa asilimia 15 ya wakazi wake dhidi ya virusi hivyo.
Hivyo ni vidokezo tu, lakini kwanza tupate habari za kimataifa zikisomwa na mwenzangu Sunday Shomari.
Wabunge wawili waandamizi wa Demokrat walitoa wito Alhamisi wa kumwondoa madarakani Rais Donald Trump mara moja, akiwa amebakiza siku 13 katika urais wake, baada ya kuhimiza umati wa wafuasi wake wenye hasira kuandamana kwenda kwenye bunge la Marekani ambapo walivamia jengo hilo. Kilichotokea huko jana ni uasi dhidi ya Marekani uliochochewa na rais, alisema Senata Chuck Schumer wa New York. Rais huyu hapasi kushika madaraka siku moja zaidi. Schumer, ambaye hivi karibuni atakuwa kiongozi wa wengi katika baraza la Senate, alisema njia ya haraka na bora zaidi ya kumtoa Trump kutoka ikulu itakuwa ni kwa makamu wake Mike Pence na wengi katika baraza la mawaziri kutekeleza kifungu cha 25 cha katiba ya Marekani ambacho ni kutangaza kwamba rais hana uwezo tena na hawezi kuendelea na kazi yake. Inaweza kufanywa leo, Schumer alisema. Ikiwa makamu wa rais na baraza la mawaziri watakataa kusimamia kidete, basi bunge linapaswa kukutana tena kumfungulia mashtaka rais. Wabunge wengine wachache pamoja na spika wa bunge Nancy Pelosi pia walitaka Trump aondolewe kupitia utumiaji wa kifungu hicho cha katiba au kufunguliwa mashitaka ya kumwondoa madarakani kwa mara ya pili, ingawa rais mteule Joe Biden anatarajiwa kuchukua madaraka Januari 20. Maafisa mjini Washington wameungana wabunge wa Marekani kutaka uchunguzi ufanyike wa jeshi la polisi linalolinda jengo la bunge, wakati huo huo wakitoa sifa kwa matendo yao baada ya uvamizi uliofanyika Jumatano katika baraza hilo la kutunga sheria na umati wa waandamanaji unaomuunga mkono Rais Trump. Video iliyoonekana kwenye mitandao ya kijamii na kwenye mashirika ya habari inaonyesha polisi wa bunge wakizidiwa nguvu na umati mkubwa zaidi wa watu wakisukuma vizuizi na kukwepa maafisa ambao walishindwa kuwazuia. Washiriki wengine ambao walipanda ukuta na kuvunja madirisha na kuingia ndani. Baadhi ya video zilionyesha kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha baadhi ya maafisa wa polisi wa bunge wakifungua vizuizi kwa waunga mkono hao wa Trump na hata kupiga nao picha ndani ya jengo hilo. Na ndege moja ya shirika la Qatar siku ya Alhamisi iliruka kwenye anga ya Saudi Arabia kwa mara ya kwanza tangu mzozo wa mataifa ya Ghuba ulipoelekea Saudi Arabia kufungua anga kwa Doha kwa madai kuwa Doha ilikuwa ikifadhili shughuli za kigaidi. Harrison Kamau anaisoma ripoti kamili.
Saudi Arabia pamoja na washirika wake UAE, Bahrain na Misri mwaka wa 2017 waliwekea Qatar vikwazo ikiwemo kufunga anga zao kutokana na madai ya kufadhili ugaidi pamoja na kuwa na ushirika wa karibu na Iran. Mataifa hayo yameamua kuondoa vikwazo hivyo wakati wa kikao cha Baraza la Ushirikiano la Mataifa ya Ghuba kilichofanyika Jumanne kwenye mji wa Saudi Arabia wa Al Ula chini ya ufadhili wa kidiplomasia ulioongozwa na utawala wa rais wa Marekani Donald Trump. Kupitia ujumbe wa Twitter Alhamisi, shirika la ndege la Qatar limesema kuwa ndege zake zimeanza safari kuelekea Johannesburg kutoka Doha kupitia kwenye anga ya Saudi Arabia. Januari 4, waziri wa mambo ya kigeni wa Kuwait Ahmad Nasir Al-Sabah Alitangaza kuwa makubaliano yalikuwa yamefikiwa ya kufungua anga pamoja na bahari kati ya ufalme wa Saudi Arabia na Qatar. Kuwait imekuwa mpatanishi muhimu kwenye mzozo kati ya mataifa hayo tangu ulipotokea. Gazeti la New York Times wakati uliopita lilisema kuwa Qatar ilikuwa ikilipa zaidi ya dola milioni 100 kwa mwaka ili kutumia anga ya Iran kwa kuwa ya Saudi Arabia ilikuwa imefungwa.
Naendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, ikitangaza kutoka Washington DC. Waziri wa usafirishaji wa Marekani Elaine Chao alitangaza kujiuzulu Alhamisi, akiwa ni waziri wa kwanza wa baraza la mawaziri la Trump kujiuzulu kwa sababu ya uvamizi mbaya wa bungeni uliotokea Jumatano na umati wa wafuasi wa Trump. Chao, mke wa kiongozi walio wengi kwenye baraza la Senate Mitch McConnell, ambaye ni mshirika wa karibu wa kisiasa wa Rais Trump, alisema alikuwa na wasiwasi sana na vurugu za Jumatano ambazo zilichochewa na maneno ya Trump. Alisema jana nchi yetu ilipata tukio la kusikitisha na linaloweza kuepukwa kabisa wakati wafuasi wa rais walipovamia jengo la bunge kufuatia mkutano alipohutubia. Chao alisema katika taarifa yake, jambo ambalo kwa hakika pia limewasumbua wengi wenu, limenisumbua sana kiasi kwamba siwezi liweka kando. Chao alijiunga na orodha inayoongezeka ya kujiuzulu kutoka kwa maafisa wa utawala wa Trump kufuatia uvamizi wa bunge na wafuasi wa Trump. Rais mteule wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kumteua meya wa Boston Marty Walsh kuwa waziri wa kazi, kwa mujibu wa mashirika ya habari nchini Marekani. Gavana wa Rhode Island Gina Raimondo anaripotiwa kuteuliwa kuwa waziri wa biashara. Walsh ambaye amekuwa meya wa Boston kwa vipindi viwili baada ya miaka 17 kama mwakilishi wa jimbo la Massachusetts, ana historia ndefu na vyama vya wafanyakazi. Hapo awali aliongoza halmashauri ya biashara ya ujenzi ya Boston, shirika mavuli la vyama vya wafanyakazi. Wakati shirikisho la wafanyakazi wa Marekani na baraza la mashirika ya viwanda AFL-CIO limeonyesha kumuunga mkono Walsh, vyama vingine mashuhuri vya Marekani pamoja na umoja wa wafanyakazi wa magari na umoja wa wafanyakazi walionyesha uungaji mkono wao kwa mshindani mwingine wa juu wa kazi hiyo, mbunge wa jimbo la Michigan Andy Levin. Na habari chukua uzito wa juu alfajiri hii ni huko nchini Uganda, ambapo mwanasiasa wa upinzani nchini humo Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine Alhamisi amesema kuwa ataomba mahakama ya kimataifa ya jinai ICC kuchunguza visa vya mauaji, mateso pamoja na ukatili mwingine unaoendelea nchini humo wakati uchaguzi mkuu ukisubiriwa kufanyika wiki ijayo. Mwanasiasa huyo ambaye pia ni mwanamuziki ndiye mpinzani mkubwa wa rais wa muda mrefu Yoweri Museveni mwenye umri wa miaka 76. Harrison Kamau anasimulia zaidi.
Bobi Wine mwenye umri wa miaka 38 na ambaye amekamatwa mara kadhaa hata wakati huu wa kampeni, amesema kuwa malalamishi yake yanaelekezwa kwa Museveni pamoja na maafisa 9 wa ngazi ya juu wa usalama kwa kumlenga yeye, wafuasi wake pamoja na asasi za kiraia. Akizungumza na wanahabari kabla ya polisi kumtoa kwenye gari lake wakimlaumu kuliegesha vibaya, alisema kuwa anatumai kuwa ICC itamwajibisha Museveni na kumkumbusha kuwa yeye bado ni binadamu.
So it is my humble prayer and it is my hope that International Criminal Court will see its necessitated and indeed viable to see that General Museveni, General Elly Tumwine, and many others are presented
Ni ombi langu nikiamini kuwa mahakama ya ICC itaona umuhimu wa kumwajibisha Museveni, Jenerali Elly Tumwine pamoja na wengine wengi kwa ukiukwaji wa haki ambao hauhitaji kuelezwa na yoyote ule.
to the International Criminal Court, because justice should chase everybody.
Watu wa Uganda wanaendelea kuteseka gizani.
Otherwise, the people of Uganda are continuously suffering in the dark.
Wine akiwa amevalia nguo zake za kampeni na za kujikinga na risasi pamoja na kofia, alikuwa na wakati mgumu baada ya kutupiwa gesi ya kutoa machozi iliyorushwa karibu na gari lake.
The reason why I am wearing a bulletproof jacket and a ballistic helmet is because I expect a live bullet targeted at me anytime.
Sababu yangu ya kuvaa mavazi ya kujikinga risasi pamoja na kofia maalum ni kwa sababu wanaweza kunirushia risasi wakati wowote.
I have had to evacuate my family and bring them out of the country because my family also has been targeted, and we had information that my children were to be kidnapped in order to subdue me into accepting whatever.
Inanibidi niondoe familia yangu kutoka nchini kwa kuwa wanalengwa pia. Tuna taarifa kuwa walikuwa wamepanga kuteka nyara watoto wangu ili wanishindikize kuachana na kampeni.
Kulingana na wakili wa Wine kuhusiana na kesi hiyo, Bruce Afran, Kuna ushahidi mdogo wa kuvutia jicho la kimataifa kwa kuwa walalamishi wanatumia mifano 10 ya ukatili uliofanyika kwa zaidi ya kipindi cha miaka 10 ili kuwa na ushahidi wa kutosha kuwa serikali ilitekeleza ukatili.
And we're announcing today that we have filed today in the International Criminal Court a complaint against President Yoweri Museveni, Security Minister Elly Tumwine, and other named officials for violations of international human rights law, crimes against humanity, violations of civil and political rights of Ugandan citizens.
Tunatangaza leo kuwa tumewasilisha kesi mbele ya mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC dhidi ya Rais Yoweri Museveni, waziri wake wa usalama Elly Tumwine, pamoja na maafisa wengine waliotajwa kukiuka haki za binadamu dhidi ya watu wa Uganda.
ICC hata hivyo haina jukumu la kuamua ni kesi zipi zitafikishwa mbele ya jaji baada ya kuwasilishwa kwenye meza ya mwongoza mashtaka. Mwezi uliopita ICC ilitupilia mbali kesi iliyokuwa ikituhumu polisi wa Uganda kwa kuua watu 150 mwezi Novemba mwaka wa 2016 kwenye eneo la Kasese lililoko magharibi mwa taifa hilo. Hata hivyo, Wine ametumia tangazo la hivi karibuni ili kupata sikio la jamii ya kimataifa kwamba watu wa Uganda wanateseka wakiwa mikononi mwa serikali. Unapoendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, moja kwa moja kutoka hapa Washington. Kumbuka kwamba kuna redio zetu shirika ambazo zimetapakaa kote katika eneo la Afrika Mashariki na Kati. Miongoni mwa washirika wetu ni kama vile Redio Malaika kutoka Lubumbashi, Redio Vision Shalom kutoka Bukavu, Redio RTGL Butembo huko huko DRC, bila kusahau Radio Sunrise Arusha, Tanzania.
Baadhi ya watu walivamia jengo la bunge siku ya Jumatano wamefukuzwa kwenye kazi zao Alhamisi baada ya watu wengine kwenye mitandao kuweka wazi utambulisho wao. Idara ya polisi ya DC ilitoa picha za watu katika ghasia hizo Jumatano na kuna uwezekano mashitaka kuwakabili. Watu 68 walikamatwa baada ya waandamanaji wenye hasira kuvamia jengo hilo wakivunja madirisha, kuharibu na kuiba vifaa. FBI pia iliomba umma kuisaidia kutambua wafanya ghasia hao, wito ambao ulivutia mitandao ya kijamii kwa kufuatia kutangazwa kwa kiasi kikubwa tukio hilo, ikiwa ni pamoja na picha zilizochapishwa na washiriki wenyewe na video za wafuasi wa Rais Donald Trump katika hoteli za eneo hilo kabla ya shambulio. Watu wengine ambao hapo awali walipigwa picha kwenye mikutano ya Trump na wafuasi wa harakati za kundi la QAnon waligunduliwa haraka. Mamia ya wakazi wanaandamana huko Gafsa, Tunisia, kudai miundo mbinu na kazi iliyoahidiwa na serikali kadhaa katika mkoa huo ambao ni miongoni mwa watu waliotengwa zaidi nchini humo. Tunisia imeshuhudia kutokuwa na utulivu wa kisiasa na kijamii katika wiki za karibuni, pamoja na maandamano katika mikoa kadhaa. Huu ni mkutano wa kwanza kati ya mikutano kadhaa inayoitishwa na chama chenye nguvu cha wafanyakazi cha UGTT kabla ya maadhimisho ya miaka 10 ya kuondolewa kwa rais wa muda mrefu Ben Ali. Gafsa ni mojawapo ya maeneo makuu ya madini katikati mwa Tunisia yenye utajiri wa phosphate, moja ya rasilimali kuu ya nchi ya Maghreb. Mamlaka zimeahidi katika miaka ya karibuni ajira mpya elfu kadhaa katika kampuni za umma pamoja na kampuni ya Gafsa Phosphates na shirika la kemikali la Tunisia.
Unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, moja kwa moja kutoka Washington DC. Zaidi ya theluthi mbili ya dozi milioni 15 ambazo zimepelekwa kwa majimbo mbalimbali ya Marekani bado hazijatumiwa. Na kama anavyoripoti Mariama Diallo katika ripoti inayosomwa hapa na BMJ Muriithi, baadhi ya serikali za majimbo zinatishia kutogawa dozi zaidi kwa mahospitali ambayo hayawapatii wa Marekani chanjo hizo kwa haraka. Hebu tupate taarifa kamili.
Utoaji wa chanjo za kuzuia maambukizi ya korona hapa Marekani umekuwa haufanyiki kwa kasi iliyotarajiwa, na sasa baadhi ya majimbo yanaingilia kati ili kuharakisha mchakato huo. Andrew Cuomo ni gavana wa jimbo la New York.
Any provider who does not use
Taasisi yoyote ya huduma ya afya ambayo haitatoa chanjo kwa wanaohitaji inaweza kutozwa faini ya hadi dola 100,000 kwenda mbele. Lazima watumie chanjo walizonazo ndani ya kipindi cha siku 7, la sivyo Wanaweza kuondolewa kwenye orodha ya watoaji chanjo katika siku za usoni.
Cuomo alisema mahospitali yamekuwa yakipokea chanjo kwa kipindi cha wiki 3 sasa kama sehemu ya mpango ambao unawapa kipaumbele wahudumu wa afya, lakini wametoa tu asilimia 46 ya dozi za kwanza za chanjo walizopelekewa. Idadi ya watu waliolazwa hospitalini imeongezeka mara mbili tangu mapema mwezi Disemba hadi 8,200 na visa vipya vya maambukizi vimeongezeka kwa asilimia 27 ndani ya kipindi cha wiki moja iliyopita na kufikia zaidi ya 13,600 kwa siku. Wakati huo huo, katika jimbo la Florida, foleni ndefu za watu wakisubiri kupata chanjo ya COVID-19 zilishuhudiwa. Watu wenye umri wa miaka 65 na zaidi na wahudumu wa afya walio kwenye mstari wa mbele kutoa huduma hiyo wakiwa ndio makundi yaliyopewa kipaumbele kupokea chanjo hizo. Gavana wa Florida alitangaza kwamba jimbo hilo lingetoa dozi za chanjo kwa mahospitali ambayo yanapeana chanjo kwa haraka. Kwenye jimbo la California ambalo limeathiriwa zaidi na janga hili kati ya majimbo yote ya Marekani, Gavana Gavin Newsom alitoa tahadhari.
In fact, in the last 14 days, close to 4,000 Californians lost their lives.
Siku 14 zilizopita, Wanakalifornia 4,000 wamepoteza maisha yao.
This is a deadly disease.
Huu ni ugonjwa hatari.
This is a deadly pandemic.
Hili ni janga hatari.
It remains more deadly today than any point in the history of this pandemic.
Ni hatari leo kuliko wakati mwingine wowote wa janga hili.
Newsom alisema California pia inajitahidi kuongeza kasi ya usambazaji wa chanjo.
And you're going to start seeing the more rapid distributions.
Mtaanza kuona usambazaji wa haraka wa chanjo, hilo ninawahakikishia.
That said, it's gone too slowly, I know, for many of us.
Lakini ni kweli kwamba mchakato huo umeenda polepole sana kwa wengi wetu.
Huku idadi ya maambukizi ikipita milioni 20,800,000 Jumanne wiki hii, kwa mujibu wa kituo cha Johns Hopkins cha hapa Marekani. Vituo vya udhibiti wa magonjwa hapa Marekani CDC vinaeleza kwamba ni watu milioni 4,600,000 tu ambao wamepata chanjo hiyo kufikia sasa. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Na Israel sasa hivi inaongoza kwa idadi ya watu waliopokea chanjo dhidi ya virusi vya COVID-19 baada ya asilimia 15 ya watu wakiwa tayari wamepata chanjo hiyo. Licha ya hatua hiyo, idadi ya maambukizi nchini humo inasemekana kuongezeka, suala ambalo huenda likapelekea kufungwa tena kwa shughuli za kawaida. Linda Gradstein aripoti kutoka Jerusalem na Harrison Kamau anaisoma ripoti yake.
Usiku wa kuamkia leo, shule zote pamoja na biashara zisizo muhimu zitabaki kufungwa, wakati mikutano yote ikiwa imepigwa marufuku, nao wakazi wakihitajika kubaki manyumbani kwa angalau wiki mbili ili kudhibiti wimbi jipya la maambukizi ya korona. Shlomi Kodish ni mratibu wa hospitali ya Soroka iliyoko kwenye mji wa Beersheba ulioko kusini mwa Israel.
So regretfully, we're seeing a surge in cases that is today beyond what we saw in the previous wave of COVID-19 illness.
Inasikitisha kuona idadi ya maambukizi ikiwa kubwa kuliko tulivyoshuhudia wakati wa wimbi la kwanza. Sasa hivi tunashuhudia takribani maambukizi 7,000 kila siku, licha ya kuwa idadi ya upimaji na chanjo imeongezeka.
We're currently seeing 7,000 new patients daily over that, 100. We're performing a lot of tests, a lot of vaccinations, but we're seeing a lot of seriously ill patients.
Pia tunashuhudia idadi kubwa ya wagonjwa mahututi kutokana na COVID.
We're currently at 873 critically sick patients nationwide, which is a number that is considered around the threshold of the healthcare system capacity.
Sasa hivi tuna wagonjwa wapatao 873 mahututi kote nchini.
Hii ni mara ya tatu kwa shughuli za kawaida kufungwa Israel tangu kuzuka kwa korona. Wakati wa wimbi la kwanza, watu wengi walipuuza kanuni zilizowekwa za kujiepusha na maambukizi. Kwa mfano, Wayahudi wa Kiorthodox waliendelea na shughuli zao za kidini pamoja na mashule, huku Waarabu wengi nchini humo wakiendelea na mikusanyiko mikubwa kama vile harusi. Sasa hivi kipindi cha harusi kimeisha, nao Wayahudi wa Kiorthodox wameamuru shule kufungwa kwa muda. Kodish anaamini kuwa haikuwa muhimu kufunga kabisa shughuli za kawaida.
If we had better public trust, better understanding of what the deal really is here, we would have been able to implement less strict measures 2 or 3 weeks ago.
Kama tungekuwa waaminifu katika kuheshimu kanuni pamoja na uelewa wa kutosha, haingekuwa muhimu kuweka kanuni kali kiasi hiki wiki kama 2 au 3 zilizopita.
Regretfully, we're now at a point where disease patterns are spiraling out of control, and we need to fully lock down Israeli public activity altogether.
Kwa bahati mbaya, sasa tumefikia kiwango ambacho imekuwa vigumu kudhibiti idadi ya maambukizi. Tunahitaji kufunga kabisa shughuli za kawaida kwa muda.
Disease patterns are spiraling out of control, and we need to fully lock down Israeli public activity altogether.
Hata hivyo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameahidi kuwa Israel itakuwa taifa la kwanza kuangamiza janga la korona na kurudi katika hali yake ya kawaida. Taifa hilo lilianza zoezi la kutoa chanjo chini ya wiki 3 zilizopita, ambapo tayari zaidi ya watu milioni 1.5 wamepokea, wengi wao wakiwa wakongwe au watu wenye changamoto za kiafya. Baadhi ya sababu za kuharakishwa kwa zoezi hilo Ni kutokana na kuwa Israel ina mifumo mizuri ya bima ya afya inayoweka rekodi za wagonjwa, ikizingatiwa pia kuwa ina jumla ya idadi ya watu milioni 9 pekee. Vyombo vya habari nchini humo vinasema kuwa Israel imelipia kila dozi ya chanjo ya Pfizer takriban dola 30, ikiwa bei ya juu kulinganishwa na mataifa mengine, ili kuhakikisha kuwa inapatikana kwa kila mmoja. Wiki mbili baada ya mtu kuipokea chanjo hiyo nchini humo, atapewa pasi ya kusafiria yenye rangi ya kijani kibichi itakaomruhusu kutembea popote bila kutakiwa kujiweka kwenye karantini baada ya kurejea nchini.
VOA Mitaani.
Katika makala ya VOA Mitaani hivi leo, ikiwa Ijumaa, tunaelekea nchini Kenya ambako VOA idhaa ya Kiswahili inawapa fursa raia kutoa hisia zao kuhusu uongozi wa kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, wakati ikisemekana kwamba Wakenya wanapenda sana siasa.
Hapo zamani tulikuwa at least wakati wa nani Moi, Kibaki, tulikuwa tunapata at least chochote kinakuja mashinani. Lakini siku hizi hata wakisema nani wacha tuwachague, nipatieni kiti, mkinichagua nitawafanyia 1 2 3, lakini sasa unakuta hizo zote zinaishia mikononi mwa wakubwa. Sisi wananchi wa huku chini hakuna kitu tunapata. So hiyo ni kitu ambayo inafanya mpaka mtu hana ile hamu ya nani ya siasa ama ya kuchaguana. Unachagua tu maybe kwa sababu unafanya nini, kushurutishwa ama kusukumwa, chagua chaguaneni. Lakini mimi kwa upande wangu, kama ni mimi, hata hiyo kura yangu ningekaa nayo nyumbani. Lakini sasa unaambiwa kura ukikaa nayo nyumbani, yule ambaye humtaki utakuwa umefanya nini, umempitisha. So unaona sasa. Kwa hivyo mambo ya siasa unless wa change, lakini sasa hii mambo yao ya unachagua mtu, hiyo inakuwa ni yeye mwenyewe anaenda kubenefit. Yule mwananchi pale chini anateseka. Unakuta mtu hakuna maji, hakuna stima, hakuna nini, na hizo vitu zote serikali maybe imeachilia hiyo pesa, lakini inapotea hapo hapo juu juu. Hiyo ni mateso ambayo mwananchi ana experience. Uongozi wa Uhuru Kenyatta sio mzuri na sio mbaya. Problem ni hiyo hiyo, anakuja ana promise, lakini zile promises zake hazikuwi fulfilled, zinaishia katikati. Hata yule anakuja naye pia still atakane awe macho, aangalie, je, nikichaguliwa zile nani promises zangu ambazo nimepeana zitafuatiliwa ama nazo zitaishia katikati.
Tunapelekwa vizuri bwana, lakini kama watu wanatembea tembea na shika shika sababu ya barakoa, lakini sinajua siasa lazima iendelee tu kwa sababu ya president. Tupatiane BBI kuje tufanyie mpango vile tunaweza kufanya kazi kama sisi vijana. BBI kama itapita, lazima tupate kazi sisi vijana. Tuko na familia lakini hatuwezi tukapatiwa kazi ni serikali. Lakini BBI ikipita inaweza tusaidia sababu ya Raila lakini. Raila namwamini, ni baba yetu. Wanaweza fanya na akifanya kampeni ya BBI anaweza tusaidia tujue vile vijana watapata kazi.
Kwa majina naitwa Flora. Mimi kwa maoni yangu ni hivi, siasa za hizi zimechacha, lakini wanasiasa wameleta mgawanyiko, wameanza chuki kati yao. Chenye wajui ni kuwa yule mwanasiasa ambaye mkubwa ambaye anachukiwa ndio raia wanamsapoti sana, anahurumiwa, raia wanahuruma. Yule tu anachukiwa ndio wanaoegemea upande wao wa raia. Naona siasa zimechacha sana. Mwaka huu wote utakuwa mwaka wa siasa huu 2021. BBI imeleta migawanyiko tofauti, lakini hivyo hivyo kila raia ana ule upande wake anaegemea. Kama wengine wanataka BBI, wengine hawataki BBI. Lakini sisi Wanakenya tuko na shida. Unaona mtu amekuwa mtu mzuri, anafanya kazi zake vizuri, kama ni kampuni, mkubwa wa kampuni fulani anaendesha hiyo kampuni vizuri, lakini akija hapa mashinani akisimama tumpigie kura, tunamkataa, tunapigia mwenye hata tumjui. Yule amekuja mpya anadanganya siku mbili tatu, hata anatusahau, hata tumuone tena, hakuna maendeleo anafanya. Tumempigia huyo na tukaacha mwenye alikuwa anaweza kutusaidia. Sasa hiyo ndio shida ya Kenya saa zingine. Nikimalizia, sasa tuko mwaka 2021. Kwanza wafanye kazi, tufanyiwe kazi kama raia. Mambo ya siasa kwanza asimame, kuna corona, hatujui tiba ni nini. So nasema hivi, kwanza wafanye kazi, wafanyie raia kazi. Kwanza mambo ya siasa asimamishwe, tuone maendeleo.
Wakenya wanapenda siasa sana. Mi naitwa Michael. Kulingana vile tunaona Wakenya ni watu wanapenda siasa sana, tukilinganisha na mambo ya Tanzania. Magufuli mwenyewe amejenga nchi yake Kwa maombi ya mambo ya corona, Magufuli alishinda siasa kwa sababu ya msimamo wake. Aliangalia mambo ya wananchi wake, aliangalia mambo ya uchumi wake, na akaona wananchi wake wanafaa kufanya kazi na kuendelea na maombi. Akaona corona kama imeisha na uchumi wao ukaendelea kama kawaida. Changamoto imekuwa huko kwao, imefanya apewe kiti cha urais mara nyingine ya pili. Lakini hapa sisi kwetu Kenya wenyewe tunapenda siasa sana, wanatukanana. Hatujui sasa hivi vyama ambavyo vimejitokeza zitabuniwa ama itakuwa namna gani. Vyama vile zimesukumwa na wale ambao wanataka viti zitabuniwa na waingie kwa uchaguzi. Lakini mbali na hiyo, wananchi wa Kenya wale ambao wanataka hizo vyama, tunaona Kenya vile tunaendelea kutakuwa na changamoto nyingi sana. Wale wanataka kubuniwa kwa hiyo vyama na kuna wale hawataki. Lakini sasa si tunaongojea tuone itakuwa namna gani kama wananchi.
Funga matangazo yetu hapa, muktasari wa habari.
Wabunge wawili waandamizi wa Demokrat walitoa wito Alhamisi wa kumwondoa madarakani Rais Donald Trump mara moja, akiwa amebakiza siku 13 katika urais wake, baada ya kuhimiza umati wa wafuasi wake wenye hasira kuandamana kwenda kwenye bunge la Marekani ambapo walivamia jengo hilo. Kilichotokea huko jana ni uasi dhidi ya Marekani uliochochewa na rais, alisema Senator Chuck Schumer wa New York. Rais huyu hapasi kushika madaraka siku moja zaidi. Maafisa mjini Washington wameungana wabunge wa Marekani kutaka uchunguzi ufanyike wa jeshi la polisi linalolinda jengo la bunge, wakati huo huo wakitoa sifa kwa matendo yao baada ya uvamizi uliofanyika Jumatano katika baraza hilo la kutunga sheria na umati wa waandamanaji wanaomuunga mkono Rais Trump. Video iliyoonekana kwenye mitandao ya kijamii na kwenye mashirika ya habari inaonyesha polisi wa bunge wakizidiwa nguvu na umati mkubwa zaidi wa watu wakisukuma vizuizi na kukwepa maafisa ambao walishindwa kuwazuia. Washiriki wengine ambao walipanda ukuta na kuvunja madirisha na kuingia ndani. Waziri wa usafirishaji wa Marekani Elaine Chao alitangaza kujiuzulu Alhamisi, akiwa ni waziri wa kwanza wa baraza la mawaziri la Trump kujiuzulu kwa sababu ya uvamizi mbaya wa bungeni uliotokea Jumatano na umati wa wafuasi wa Trump. Chao, mke wa kiongozi walio wengi kwenye baraza la Senate Mitch McConnell, ambaye ni mshirika wa karibu wa kisiasa wa Rais Trump, alisema alikuwa na wasiwasi sana na vurugu za Jumatano ambazo zilichochewa na maneno ya Trump. Rais mteule wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kumteua meya wa Boston Marty Walsh kuwa waziri wa kazi, kwa mujibu wa mashirika ya habari nchini Marekani. Gavana wa Rhode Island Gina Raimondo anaripotiwa kuteuliwa kuwa waziri wa biashara. Baadhi ya watu walivamia jengo la bunge siku ya Jumatano wamefukuzwa kwenye kazi zao Alhamisi baada ya watu wengine kwenye mitandao kuweka wazi utambulisho wao. Idara ya polisi ya DC ilitoa picha za watu katika ghasia hizo Jumatano na kuna uwezekano mashitaka kuwakabili. Watu 68 walikamatwa baada ya waandamanaji wenye hasira kuvamia jengo hilo wakivunja madirisha, kuharibu na kuiba vifaa. Mamia ya wakazi wanaandamana huko Gafsa, Tunisia, kudai miundo mbinu na kazi iliyoahidiwa na serikali kadhaa katika mkoa huo ambao ni miongoni mwa watu waliotengwa zaidi nchini humo. Tunisia imeshuhudia kutokuwa na utulivu wa kisiasa na kijamii katika wiki za karibuni, pamoja na maandamano katika mikoa kadhaa. Na ndege moja ya shirika la Qatar siku ya Alhamisi iliruka kwenye anga ya Saudi Arabia kwa mara ya kwanza tangu mzozo wa mataifa ya Ghuba ulipoelekea Saudi Arabia kufungua anga kwa Doha kwa madai kuwa Doha ilikuwa ikifadhili shughuli za kigaidi.
Basi hapo ndipo tunafika mwisho wa matangazo yetu ya Kumekucha Afrika hivi leo kutoka hapo Washington DC. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, msimamizi Mwamoyo Hamza, producer Shidi Chubahiro, jina langu Harrison Kamau na tumeshirikiana naye Sunday Shomari, nikikutakia wikendi njema.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12 na nusu asubuhi mpaka saa 11 na nusu jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.